Vipi?
Tunashukuru Mungu bwana, game imeisha leo bwana. Kisasa mwanana, unajua kwa sababu gani game imeisha?
Tabasamu mwanana.
Kwa mnara wa 5G umepanda tena leo na umepanda juu kwa sababu tuliyemfunga goli 5 huwa anatuoteaga sana, anatufunga goli 2-1, alafu hata ubao wake wa matangazo waga haufuti. Kwa hiyo sasa unabaki vile vile mpaka mwaka.
Unabaki vile vile. Ndio kitu ambacho kinawaudhi ninyi.
Hicho ndio kitu ambacho kinatuudhi. Anatufunga goli 2 alafu ubao anauacha mpaka unapinduka mwaka. Kwa sababu gani? Anajiamini. Kwa leo tumeondoka na furaha, kikosi kimecheza vizuri ingawa tumemkosa ndugu yetu Khalid Aucho, na nimeona mechi imekuwa kidogo rahisi kwao, wamepata hizi goli 5, lakini kama Aucho angekuwepo goli zilikuwa ziko nyingi sana. Aucho angepiga mpira mkubwa sana. Nani?
Kwa nini unasema hivyo?
Umemwona Shua Boy? Shua Boy ka develop mechi vizuri, ametanua uwanja, amecheza kwa confidence ambayo watu hawakuamini kama leo atacheza confidence hii kwa Ihefu. Kwa mechi imeenda kuwa so rahisi sana. Walitujaribu kutusoma dakika 15 za kwanza, lakini waga Yanga ukiisoma waga ni inakuwa hatari sana. Wametusoma, wamejitahidi, wamepata ambacho wamestahili, na hichi tumewapa hichi waende wakahadisie kwamba walipata vile mwaka jana na mwaka juzi mzunguko ule ambao walitufunga goli 2-2, walikuta tu tuliingia kwenye mfumo
Mliingia kwenye mfumo wa Ihefu
tuliingia tu kwenye mfumo wao Ihefu ambao Ihefu yenyewe pia ilikuwa ni mbovu. Kwa sababu je, Ihefu ya sasa hivi ndio imekuwa nzuri kuliko ile ambayo tulifunga goli 2. Kuna Maarufu Shakei kaongezeka, kuna Rupia kaongezeka. Kwa hiyo Ihefu imekuwa compact, imekuwa inacheza kwa team sasa. Na hata wenyewe umoja walivyokuja, wao walikuja kwa kujilipua liwalo na liwe. Yaani hawakuja kwa kuzuia kwamba mimi nahisi leo hawakutuheshimu. Ndio maana kimetokea hichi kilichotokea, hawakutuheshimu.
kwamba halisi wanawamudu watafungeni tena
Walihisi kwamba jinsi walivyokuja kwenye approach ya mechi ya kule Ubaruku, wakafikiri kwamba na leo nayo itakuwa hivyo hivyo, lakini wamepewa ambacho wamekistahili na tumepata pointi 3, tunashukuru Mungu. Na jicho langu la mbali la tatu nauona ubingwa wa 30 unakuja.
ubingwa.
Ubingwa wa 30 unakuja.
Kwa nini unasema hivyo na wengine wanajipanga huko ili wawe mabingwa?
Nikiangalia mechi ya 17 na pointi 49. 49 mechi ya 17, nikiangalia ndugu yangu huyu mechi ya 18 nikiangalia na pointi 49, nikimwangalia ndugu yangu ambaye ana mechi 20 ana pointi 46, bado haniwezi.
17 18 babu.
Yeye kwa ubingwa nimeshamweka pembeni bwana Azam ambaye tunakuja kucheza uwanja wake yeye kuutumia hawezi.
Kwamba Azam hawezi kutumia uwanja huu.
Uwanja hawezi kutumia, watu wa sare hizi na watoto wadogo hawa nani? Costa anatoa nao sare hapa.
Coast wadogo wale.
Watoto wadogo wale.
Wewe unaonaje Coast? Unaona kwenye msimamo?
Sasa Costa ndio huyo ambaye alipigwa juzi kashaongoza mpaka dakika ya 92 anakusawazishiwa. Mtoto mdogo kwangu mimi na nimetoa salamu hii hapa leo, nimemfunga goli 5 bwana Ihefu. Anayefuata kituo kinachofuata ni Singida. Nani huyu? Geita Gold. Na atakuja hapa hapa. Nitamshughulikia kama alivyoshughulikia wenzake. Kitakachofuata ni kuchukua pointi 3 na kuongeza na kutanua uongozi wangu katika ligi. Baada ya hapo atafuata muhusika sasa.
Ambaye ni nani?
Azam atafuata muhusika wa uwanja.
Unamtaka sana.
Atafuata muhusika wa uwanja, nitamshughulikia tarehe 17 jioni, muda wake ule ule kama alichokipata mwenzake Ihefu leo. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga nachowasihi wafanye mchakato kupata hii kitu. Hii kitu ni muhimu sana. Hii ukiwa na hii kadi ndio inafanya sasa Pacome Zouzoua akabaki akacheza Yanga. Bwana Yao Kouassi Attohoula beki wa kimataifa akabaki akacheza Yanga. Kwa mashabiki mimi hamna ninachowadai. Uongozi wangu ukiongozwa na Engineer Hersi hamna ninachowadai. Wachezaji wangu wa Yanga hamna ninachowadai. Mimi ninachowapenda wachezaji wangu, kila mechi wanacheza kama tumeshafungwa goli 2. Yaani tunacheza mechi kama tuna ligi, yaani kama tumeshafungwa goli 2. Kwa katika ligi ya NBC sijaona timu ambayo inacheza wachezaji wake wana spirit, wanamwagika jasho. Ukimwangalia mchezaji wa Yanga anasema kweli naitaka hii mechi. Lakini timu zingine zina kitu cha kujifunza kutoka kwetu.
Kitu gani wajifunze timu zingine?
Spirit na mentality ya wachezaji. Yanga ukiangalia wanavyocheza dakika ya kwanza mpaka dakika 90, unaona kweli hii timu sasa inahitaji ubingwa na inahitaji matokeo chanya. Tofauti na timu zingine zinacheza kwa relax, unakuta timu ishafungwa goli 2 bado. Kwa binafsi najivunia kuwa mshabiki wa Yanga na najivunia kuwa mwanachama wa Yanga halali mwenye kadi. Kwa mimi nachowasihi wachezaji, wanachama pamoja na Uongozi wangu halali ukiongozwa na Engineer Hersi, sina ninachowadai. Yanga tunaendelea kushinda, tunazidi kutanua uongozi, na kituo kinachofuata ni Geita Gold, atafungwa kama alivyomfunga leo mwenzake.
Kwamba Geita Gold atafanyaje?
Atafungwa kama alivyofungwa mwenzake leo.
5.
Na sisi huwaga hatuifungi timu kwa kuibahatisha. Na wakitaka kujua hilo, waende Msimbazi wakaulize kwamba sisi tunawafunga timu kwa kubahatisha. Tukikufunga moja ukiona tumekubahatisha tunakuongeza la pili, ukiona bado tunakuongeza la tatu, tunakufunga saizi ya upokeaji wako wa mchezo. Kwa hiyo Yanga inacheza jinsi utakavyoipokea Yanga, na sisi ndivyo tutakavyokufunga. Huyu Ihefu alikuja kwa kutanua uwanja, akaja bila kuogopa, bila kutuheshimu, tumempa anachostahili, na atakayefuata asipokuja bila kutuheshimu tutampa anachostahili kama tulichompa Ihefu leo.
Nyota mchezo unampa nani?
Nyota wa mchezo mimi leo nampa mwanangu 18 kwenye paja, Shua Boy Mido Tembele, Kisheti, lile dimba leo kama ingekuwa sio yeye zile goli tano zisingepatikana. Shua Boy anapiga mpira mwingi sana. Na Shua Boy na mimi ninachompendea, hata akae benchi mechi 4 mechi 5, akija atakupa uwezo wake ule ule ambao aliuacha katika mechi zilizopita. Kwa hiyo mimi leo nyota wangu nampa Shua Boy. No matter kwamba Pacome naye alikuwa yuko kwenye moto, lakini mimi leo nampendelea mwanangu Shua Boy. Shua Boy kaupiga mpira leo mwingi mno.
Kila la heri na hongera sana.
Shukrani sana.